الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وسنادنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله، هو رسول الإنسانية وصاحب رسالة المحمدية والمبعوث رحمة للبشرية، حامل اللواء الأمن والسلام والمودة والوئام، خاتم الأنبياء والمرسلين. كانت رسالته ثورة الكبرى على الشرك والمشركين، وأنوار تضيء طريقة المظلومين. أدبه ربه فأحسن تأديبا، وهذبه فأحسن تهذيبا، ونقى نفسه من الشوائب وخلصها من المعايب، فلم يرتكب الإثم صلى الله عليه وسلم، ولم يعمل المنكر صلى الله عليه وسلم، ولم يشغله عن الفضيلة شاغل صلى الله عليه وسلم، فكان بحق عظيم خلق مدحه ربه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. اختراه الله بين خلقه واصطفاه، فصار في طريق حتى المنتهى، يحمل الأمانة ويبلغ رسالة، صلى الله عليه وآله الطاهرين الطيبين وأصحابه الذين بذلوا أموالهم في سبيل هذا الدين. أما بعد إخواني، فها أنا أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu zangu, tuko katika mwezi ambao amezaliwa kipenzi cha Allah Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuko katika mwezi ambao dunia ilipata nuru, ikapata muongozo, ikapata mwelekeo. Tuko katika mwezi ambao mjumbe huyu aliyezaliwa alitutoa katika ushamba, alitutoa katika ushamba akatuleta town. Tuko katika mwezi ambao amezaliwa mtume wa Allah ambaye alitutoa katika ujinga akatuleta kwenye maarifa na mafanikio. Ndugu zangu, umma huu unajivunia kuzaliwa kwa mtume huu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Muislamu yoyote pahala popote alipo ajue kuwa yeye anajivunia kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ndiyo maana maudhui ya khutba hii tukaita kiigizo kizuri ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya hatukuyaleta tu kutoa kichwani, tumetazama kitabu cha Allah kinasema nini. Ndiyo maana tukasema khutba yetu itakuwa ni uswatun hasana, ni kiigizo kizuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir, imekuyeni nyinyi Waislamu kiigizo kizuri kutoka kwa mjumbe wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana lakum uswatun hasana, mna kiigizo kizuri. Kiigizo maana yake ni kuishi mnaiga kutoka kwake kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah akasema liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir. Ukimwona mtu anamwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimwona mtu anajilazimisha kuvaa kama alivyovaa Mtume, ukimwona mtu anakula kama alivyokula Mtume, ukimwona mtu analala kama anavyolala Mtume, basi jua huyo anataraji siku ya mwisho ende akalipwe. Liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir, anayemtarajia Allah atakutana naye akamlipa na siku ya mwisho atafufuliwa alipwe, basi atamwiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mtume huyu ametufikishia mengi mazuri, mengi mazuri na makubwa. Siku ilishuka aya hii, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, Mtume wetu Muhammad akiwa kwenye viwanja vya Arafa. Kama mnavyojua, Mtume alihiji hija moja tu. Mchana wa siku ya Ijumaa akiwa viwanja vya Arafa, aya hii inashuka. Aya hii imeshuka, masahaba wanashangilia, masahaba wanafurahi. Allah anasema nini? Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Maelezo ya kuabudu yamekamilika, maelezo ya muamalati yamekamilika, maisha yenu namna ya kuyaendesha yako tayari. Akmaltu lakum dinakum. Kisha akasema wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekamilisha neema zangu juu yenu nyinyi Waislamu na ulimwengu mzima. Waraditu lakumul islama dina, nimekuridhieni muishi mkiwa Waislamu na mfe mkiwa Waislamu. Waraditu lakumul islama dina, nimekuridhieni muishi mkiwa Waislamu na mkifa mfe mkiwa Waislamu. Ndugu zangu, wakati maswahaba wanashangilia, wanafurahi, dini imekamilika, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametusaidia, Mwenyezi Mungu ametutukuza, Mwenyezi Mungu ametujali. Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu anarudi nyumbani, anafungua kilio, anaanza kulia. Baba mwenye nyumba analia, mama mwenye nyumba analia, watoto wanalia, kilio mpaka majirani wanasikia. Watu wakamfuata Abubakari, bwana, leo dini imekamilika, unalia nini bwana? Watu wana furaha. Akawaambia, mimi ninayaona mambo ambayo yameletwa na aya hii. Mimi nalia kwa sababu ya mambo haya mawili tu ndio yananiliza. La kwanza, nalia kwa sababu Nabii Muhammad sasa anakufa. Ndiyo, Nabii Muhammad sallam atakufa wakati wote. Hili linaniliza sana. Hii Makka itakuwaje kama mtume hayupo? Madina itakuwaje kama mtume hayupo? Linaniliza sana. Lakini jambo la pili, nalia kuwa dini imekamilika, sasa itaanza kupunguzwa na kuongezwa. Nalia dini imekamilika, kinachoniliza dini hii itaanza kupunguzwa na kuongezwa. Akaita ndoo ya maji, wakaleta maji, ndoo imejaa.
Akachukua maji mengine akaanza kumwaga ndani ya maji yale, yale yaliyomo ndani yanamwagika nje, yanamwagika nje. Akasema ndio dini hii, maadamu imekamilika, watu wataweka katika dini yasiyokuwemo, yale yaliyokuwemo yataanza kutoka. Maswahaba na wenyewe wakalia, wanarudi kwa Mtume, wanasema rafiki yako walikuwa analia sana, tumemuuliza nini kinakuliza? Akasema ninalia kwa sababu anadai kuwa wewe utakufa. Fata'ata ra'sahu, Mtume akatigisa kichwa hivi akasema ndiyo, mimi ninakufa, muda tena wa kuishi hapa sina. Na tafsiri zinasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa baada ya aya hii kushuka siku 61 ndio aliishi, miezi miwili tu baada ya aya hii aliishi miezi miwili na Mtume akafariki. Wakamuuliza swala la pili, anadai kuwa dini imekamilika, itaanza kupunguzwa na kuongezwa. Akasema amesema ukweli. Ndio leo unaona Waislamu hawajui dini ya kweli ni ipi, mwenendo wa kweli ni upi, sunna ni ipi, bid'a ni ipi, hawajui. Haya ni maneno ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu yaliyothibitishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dini hii nzuri imekamilika vizuri, lakini ina makorokoro yameongezwa katika dini hii. Juzi nimeona kwenye klipu mtu anatema mate, watu wanagombania mate ya mtu mwenzao. Ndio haya alisema yataingizwa sio kwema. Wale wako pembeni na yule bwana wanatabaruku, wanasema tunapata baraka kupata mate ya kiongozi wetu. Allahu akbar. Dini iko pahala pabaya ndugu zangu. Mtume sallam anasema katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, nilichokatazeni kwacho kaeni mbali, jiepusheni. Wama amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, na yale niliyokuamrisheni fanyeni kadri ya uwezo wenu, msiache kufanya. Fa innama ahlaka alladhina kana min qablikum, si vinginevyo waliangamia waliokuwa kabla yenu, kathrat masailihim, kwa kuuliza kwao majibu ya maswali ya kijinga. Kwani ubaya yake nini? Kimwambia mtu hili ya kufanya, mtu akwambia kwani ubaya yake nini? Kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, na tofauti zao wawe na mitume. Watu wanaambiwa hii ndiyo suna, wanasema tunajua ni suna, lakini na hili linatufaa. Ndugu zangu, dini hii imekamilika, na watu walioifikisha dini hii hapa, wengine walikufa wana mikono, wengine walikufa vifo vya kuteswa. Si tumepata dini hii bure, wallahi tunaichezea kiasi ambacho mtu anakaa na mwanamke kama wanacheza disco, kisha wanasema tunampenda Mtume. Mtu anakaa na mwanamke na mwanamume wanarukiana, wanashikana, wanasema tunampenda Mtume. Wallahi masahaba wangekuja leo wangelia na dini hii. Allah anasema ndani ya Qur'ani, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Fa in tanazatum fi shay'in, mkivutana kwenye jambo lolote, ni sawa si sawa, farudduhu ila Allahi wa rasulihi, lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. In kuntum tu'minina billahi wal yawmil akhir, in kuntum tu'minuna billahi, kama mnamwamini Allah mnamwamini mtume wake, kila jambo lenu mtatazama Allah anasema nini na mtume anasema nini. Nasema dhalika khairun wa ahsana ta'wila, hiyo ndio khairi kwenu na mwisho uliokuwa mzuri. Huna maisha wewe kama si mtume sallallahu alaihi wasallam. Sina maisha mimi kama si mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo Muislamu, mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha akala ahadukum falyakul biyaminihi walyakhudh biyaminihi walyuti biyaminihi, mmoja wenu akitaka kula ale kwa mkono wake wa kulia, na akitaka kutoa kitu atoe kwa mkono wake wa kulia, na akitaka kupokea apokee kwa mkono wake wa kulia. Lakini subhanallah, leo Muislamu anashika kisu hapa, anashika uma hapa, anakula na mkono wa kushoto.
Alafu anasema mimi ni mfasi wa Mtume. Wewe ni mfasi feki. Umma huu umejaa wafuasi wa Mtume ambao ni feki. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi wa kusema hapa tulipo tunampenda Mtume. Ni kumpenda kweli au ni maneno tu? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa amri, jamani, kila mmoja wenu maji yakiingia ayafungie, yakifika nusu sak ayafungulie yaende kwa mwenzake. Hapa Mtume anasimama kama agriculture, mtaalamu wa kilimo. Ndio maji yakiingia kwenye shamba la mmoja wenu ayaziwie, yakifika nisfu sak, katikati ya muhundi hapo ayafungulie yaende kwa mwenzake. Amri imesikika, imetangaza ndani ya mji mzima wa Madina. Nipita siku tatu, mtu mmoja anakuja kwa Mtume, sema ya Rasulullah, Zubair ibn Awam ameniziwilia maji, hataki kunifungulia maji. Nani? Zubair ibn Awam ameniziwilia maji, hataki kunifungulia maji, na wewe umetoa amri maji yakifika kwenye nusu sak yafunguliwe. Rasulullah anasimama toka msikitini, anamwambia usahaba, twendeni shamba tukaone, twendeni shamba tukaone. Na hapa kuna ibra, mtu ambao una cheo, ukiambiwa swala unakwenda kuona tukio, sio kutuma watu, unakwenda mwenyewe kuona, uthibitishe, sio kuambiwa na wapambe, nenda ukaone. Rasulullah anafika shamba, tikisika. Hii hukumu aliyotoa Mtume hapa, huyu ni sahaba anapinga, anamwambia ankana ibn ammatika, yani unampendelea Zubairi kwa sababu Zubairi mtoto wa shangazi yako, kwa sababu Zubairi mtoto wa Atqa, Atqa ni shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anambia unampendelea kwa sababu ni mtoto wa shangazi yako, yale maji si yametosha. Rasulullah akamuuliza unasemaje? Hebu sema tena. Ah, unampendelea bana kwa sababu ni mtoto wa shangazi yako. Rasulullah aliinama, jasho zinatoka. Jibril kishakuja anasema fala wa rabbuka, ninaapa Muhammad na mimi ndiye Mola wako. Aya Qur'ani imeshuka hapo. La yu'minuna, hao sio Waislamu, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wahukumu katika yale wanaotofautiana. Thumma la yajidu fi anfusihim kharaja mimma qadaita, na hutokuta ndani ya Muislam Mtume akishasema anaongeza lake, hakuti uzito. Ni hadithi ya Mtume, anainua mikono, mimi ninasema maji hayajatosha, wewe unasema ametosha. Yule bwana alianguka, alianguka akazimia hapo hapo, akapoteza akili. Mungu anaapa, naapa na mimi ndiye muumba wa ardhi na mbingu. La yu'minun, hao hawajaamini. La yu'minun hatta yuhakimuka fi shajara bainahum, mpaka wakufanye Muhammad ndiye hakimu katika maisha yao wanaishi. Ukishasema wewe basi. Thumma la yajidu fi anfusihim kharaja mimma qadaita, kisha utokuta katika nafsi zao uzito. Ndugu yangu, kinachotusumbua ni mapenzi, lakini mapenzi ya mjinga hayana faida. Ni mapenzi, lakini mapenzi ya mtu asiyokuwa na ilmu hayana faida. Wailun wailun liman ghalaba shahawatahu wa aqlahu, ole wake mtu ambaye akili yake imeshindwa na matamanio, mtu ambaye matamanio yake yameishinda akili. Yani akili inakuonyesha hili kabisa halifai, matamanio yanasema mimi sina kitu, nimeshaamua. Hatuwezi kuishi kwa matamanio ya hivyo, hatuwezi kuishi kwa matamanio ya hivyo. Yale unayoyapenda yapendwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yale unayochukia yachukiwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo dini. Wal asri innal insana lafi khusr lilladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ana wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu ma amarakum Allahu min ta'ati fa'ati'uhu wa yanhaakum ma nahakum ma'siyati fala ta'suhu. Warju li wa lakum 'inda Allahi min thawab fas'aluhu wastaghfiruhu 'anni wa 'ankum jami'al muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa ba'd. Ashhadu annahu balagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi tahirin wa ba'd. Ndugu zangu, nikimaliza hotuba yangu hii nitaeleza kwa mukhtasar maana wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukitamka wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, umejifunga na mambo manne ambayo utaishi unayachunga mpaka unaingia kaburini. Ukisema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ninashuhudia kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah, utaishi unachunga mambo manne katika uhai wako. Ukiamka asubuhi tu uyakumbuke, ukitaka kulala ulale nayo, ukiamka mpaka unaingia kaburini. Moja ni taatuhu fima amara, utamtii Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yote aliyoamrisha kadri ya uwezo wako. Pahala Mtume kaamrisha, wewe huna discussion, unakuuliza wala kuhoji, utamtii katika yale aliamrisha. La pili, watasdiquhu fima akhbara, utamsadikisha kuwa amesema kweli katika yale atakayozungumza Mtume, hata kama sayansi inakataa. Yani akisema Mtume, wewe utasadikisha ni kweli, hata kama sayansi na tunakimbilia kwenye sayansi, sijui biolojia, sijui madude gani. Akishasema Mtume, Muislamu huwa anainua mikono. Tasdiquhu fima akhbara. Jambo la tatu, wajtanib maanaha anhu wa zajara, jiepushe kabisa aliyokataza na ukae mbali na uyache. Wajtanib anhu maanaha anhu wa zajara, ujiepushe uyaache aliyokataza Mtume na akayakemea, wewe wakuone uko mbali. Ndio maana ya kubeba wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Jambo la mwisho ni jambo la nne, na hili wanazuoni wamelizungumza tano. Wa alla yu'badu Allah, asiabudiwe Mwenyezi Mungu illa bima sharaa, isipokuwa alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yu'badu Allah illa bima sharaa, asiabudiwe Allah isipokuwa alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema in lam tunafidh arba'atul umur, in lam tunafidh hadhihi al-arba'atu al-umur fa anta kharij min ashhadu anna Muhammad rasulullah. Usipotekeleza haya mambo manne, wewe uko nje na neno ashhadu anna Muhammad rasulullah. Yani unatamka ashhadu anna Muhammad rasulullah wakati unatamka na ni feki. Ndugu zangu, tusomeni, tusomeni. Dini hii imekuja kuwahimiza watu wasome. Tunawanasihi, ukisikia darsa pahala, kaa upate faida. Mimi ninayezungumza hapa na wewe unisikiliza, sintokuwa na udhuru mbele ya Allah ya jambo ambalo nimekuwa ninafanya la ovyo ovyo, kisha nitamwambia Allah nilikuwa sijui. Hakuna udhuru. Narudia, mimi ninayezungumza hapa na wewe unisikiliza, hautokuwa na udhuru kwa Allah jambo ambalo ulikuwa unafanya la ovyo ovyo, la kuozaoza, la ajabu ajabu, ukadhani Mungu atakusamehe. Hapatakuwa na udhuru. Na sababu wanazuoni wamesema, tuchukulie mfano hapa Mwanza, tuna vijana wangapi walikuwa hawajui kuendesha pikipiki? Si wamejifunza? Si wamejifunza? Si wamejua? Leo si wanapata riziki zao? Watu wangapi walikuwa hawajui kompyuta? Si wamejifunza? Si wanajua? Leo si wanapata riziki zao? Kinakushinda wewe usijifunze dini yako ni nini? Hawa kina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kina Umar ibn Khattab, kina Uthman, kina Ali, wamesoma kwa mtume wakiwa ni watu wazima na wake zao na watoto. Min al-mahdi ila al-lahdi, Elimu ni toka unapolala kwenye kitanda cha utotoni mpaka unakwenda kwenye mwanandani, lazima usome. Sasa masala shekhe, mimi nimebanana sana, sina uwezo shekhe, iwe udhuru naambia mimi, Mungu hawezi kumwambia kwa mathalan nasali ovyo ovyo hapa, eti kujifunza kusali ulikuwa uko busy na pumbavu wewe, ulikuwa unatafuta dagaa tu, unashindwa kushughulikia akhira yako. Mungu unaweza kumwambia nilikuwa busy? Yaani unashindwa kusoma dini yako, kisha Mungu utaambia mimi nilikuwa, si ujinga huo? Yaani haushughulikii akhira yako, unasema uko busy. Hii busy utaipeleka wapi? Kama wewe ni dereva, madereva wangapi wameacha gari wako kwenye udongo? Kama wewe ni mtaalamu, wataalamu wangapi wamekufa wamekwenda huko? Muislamu, Mtume sasa anasema ni akila, Muislamu ana akili bwana. Mbona akili zetu tunazitumia kutafuta dunia, sio kutafuta akhera, ni dunia tu. Hatuna udhuru kwa Allah. Ukienda umefanya mambo ambayo Mtume ukataza sallam na Allah ameukataza, kisha utatoa udhuru useme nilikuwa sijui. Hakuna udhuru huko. Tukaeni madarasani tusome, bado tuna muda, hatujapoteza muda. Chukua dakika zako upange, wewe unasoma uijue dini yako, usiburuzwe. Kuna watu wanataka hii dunia iwe ni mgongo wa kupatia maisha ya dunia. Kuna watu wanataka hii dunia iwe ni sehemu ya kupandia, kutaka upate dunia. Hii dini wameifanya ni sehemu ya kupandia upate dunia. Wewe utakuwa na udhuru mbele ya Allah. Wasallu ala nabiyikum karim. Faqad amarakum Allah ta'ala haythu qala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafa'i rashidin alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun wa ala jami' ashabi rasulillah min al muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhil shirka wal mushrikin wa damir a'da a'da ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam najina min dhulumati ila nur. Wa salli ala Muhammad wa ali Muhammad عدد خلقا ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.